Kumi la mwisho la mwezi huu wa Ramadhani ulio bora zaidi ndizo kumi zilizo bora zaidi katika makumi matatu yaliyomo ndani ya mwezi huu. Kumi ambalo itifaki ya wanazuoni imesimama ya kwamba hiya khairu al-layali, masiku nyakati za usiku ndani ya siku hizi kumi za mwisho ndizo siku au masiku yaliyo bora katika masiku ya mwaka wote mzima. Hiyo ni itifaki ya wanazuoni imesimama ya kwamba hakuna masiku yaliyo bora katika mwaka mzima kushinda haya masiku ambayo yanatuingilia mbele ya macho yetu hivi sasa, tukiwa tunakaribia kuiaga au kuuaga mwezi wa Ramadhani. Kuna hili kumi la mwisho ambalo limetukabili, tutaliingilia hivi punde bimashiatillahi ta'ala, na tutakuwa katika masiku yaliyo bora zaidi yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ulio bora zaidi na khairi na adhimu kushinda miezi mingine yote, kwa sababu ya ubora wa masiku haya na cheo kilichopewa masiku haya kumi. Mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akatubainishia ya kwamba kuna masiku mambo maalum, kuna vitu maalumu ambavyo amevihusishia masiku haya kumi kwa sababu ya cheo kilichomo ndani yake na kwa sababu ya manzila yaliyobebwa na masiku haya. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alilihusisha maalum kwa masiku haya kumi ni kathratu alijtihad fil ibada, ni kukithirisha kufanya ibada kwa wingi zaidi. Katika kumi la kwanza na kumi la pili alikuwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akifanya ibada anwa' wa asnaf al-ibadat, ibada mbalimbali, min siyamin wa qiyamin wa sadaqatin wa tilawati al-Quran. Kana ya'ridu al-Qur'ana alayhi salatu wa salam ala Jibril alayhi salam. Zote hizi ni ibada, wa dhikrullahi azza wa jalla. Lakini masiku haya kumi yanapoingia, kana sallallahu alayhi wasallama yukthir min alibadat. Hiyo ni maalum makhsus kwa haya masiku kumi ambayo yanatuingilia hivi sasa. Kwa hivyo ile ibada aliyokuwa akiifanya kule mwanzo, kumi la kwanza na la pili, likiingia kumi la mwisho alikuwa anaongeza zaidi, kasi inakuwa juu zaidi, mbio zinakuwa zaidi, na bidii na juhudi inakuwa kubwa zaidi. Maneno haya yanakwelishwa na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha wa an abiha wa an sahabati jami'an fima rawahu Muslim qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hili kumi la mwisho linapoingilia, linapomuingilia, ahya al-laila, ilikuwa kwanza kihuisha ule usiku wake wote. Kumi la kwanza na kumi la pili alikuwa akichanganya baina ya ihya'ul layli wan nawm, baina ya kulala na kusimama usiku kuswali. Likiingia kumi la mwisho, ahya al-layl, usiku unahuishwa. Idhan kana yasharu sallallahu alayhi wasallama fil ibada, alikuwa akikesha katika ibadati. Hiyo ni makhsus maalum fi hadhihi layali wa makhsus fi hadhihi al-ashr. Ahya al-layl wa ayqadha ahla, na alikuwa akiwaamsha watu wake wa nyumbani, wakeze nyumbani wote walikuwa wakiamshwa. Kana la yad'u ahadan min ahli, alikuwa hakuna mtu yoyote katika watu wake wa nyumbani anayemwacha katika mambo ya ibada ya usiku fil ashr al-awakhir. Wajadda wa shadda al-mizar, na alikuwa sallallahu alayhi wasallama akionyesha bidii zaidi. Wa shadda al-mizar, Kiswahili alikuwa akikaza kikoi chake alichokuwa kikivaa, anakibana zaidi, na hiyo ni lugha ya balagha ya kinaya, ikimaanisha vitu viwili au mojawapo wa vitu viwili. Hii ni kinaya Ya i'tizalu nisa, kule kukaza au kukaba kwa kikoi, mizar yani izar alikuwa akivaa, kwamba alikuwa akikikaba na kukikaza, maana yake ni kinaya ya kwamba alikuwa akikaa mbali na starehe ya wakeze. La yujami'u ahla fi al-ashr al-awakhir, alikuwa yuko mbali na mambo ya starehe za wake zake, ni halali, lakini kwa sababu ya utukufu wa masiku haya 10, kwa sababu ya cheo na utukufu na khairi kubwa yaliyomo ndani ya masiku haya 10, alikuwa mpaka wakeze ambayo ni halali yake alikuwa akikaa mbali nao. Na maana ya pili ya kinaya hii ni alkinayatu fi al-ikthar wa kathrati al-ijtihad fi al-ibadat, ni kinaya ya kuongeza bidii zaidi katika ibada, kwamba kile kikoi alikuwa kikikaza kikae sawa sawa ili apate kusimama vyema, apate kusimama imara katika ibadat na kuongeza bidii zaidi. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mambo matatu haya aliyoyataja Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha ni dalili tosha ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama idha dakhala alayhi al-ashr kana yukthiru fi al-ijtihad fi al-ibadat, alikuwa akikithirisha zaidi juhudi yake katika ibadat.